Yanga. Asalamu alaykum mama.
Alaikum salamu.
Wewe shabiki wa Yanga mama?
Mimi mama Yanga originali.
Mama Yanga wapi? Wewe unatokea wapi kwanza?
Mimi natokea Dar.
Unatokea Dar. Kwa hiyo umekuja huku kwa ajili ya
Yaani mimi natokea Dar, mtoto wa Jangwani.
Okay. Kwa hiyo umekuja huku kwa ajili ya kuuza hizi nanilia au?
Ehe.
Kuja kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kuangalia mpira.
Mimi sio kwa ajili ya kuja kuangalia mpira. Unaambia cheleko cheleko na mwenye mwana. Mimi nimekuja kuwafuata watoto wangu.
Nani watoto wako?
Watoto wangu wao wajue.
Mtajie watoto wako.
Watoto wangu wakina Maxi Nzengeli, wakina Kakome Zuzwa, umeona, wakina Aucho, umeona? Na wengi na wengi hao.
Na sasa hivi umeongezewa mtoto anaitwa Mwalimu.
Ah, tayari huyo. Tu wenyewe unatuambia umemchukua Feitoto, Feitoto sawa sana kifungashio cha chakula.
Wapi huko?
Wapi huko?
Nyinyi si mlikuwa mnamtaka Fei mamangu.
Sisi hatumtaki. Kwanza mamake alitoa kashfa akasema tunamlisha ugali na sukari, leo itakuwaje aje kwetu? Yaani nakwambia tulimwamini, lisemaje akimchukua injinia asubutu. Hatumtaki, kaza katacha katika wakati mgumu.
Nani Fei?
Ndio.
Lakini sasa hivi hamumtaki kabisa.
Hatumtaki hata kumuona, hatumtaki.
Akija
Yaani tunamwambia kabisa injinia, ukimchukua huyo labda uame kwa Jangwani.
leo
Sina kwambia.
si mmempa urais juzi tu.
Hata kama tumempa, sisi ndo wenye nchi. Sisi ndo wenye nchi na ndo wenye timu yetu. Mchunga alileta mbambamba kaondoka. Manji Mungu kamchukua. Umeona? Sisi tukitaka kitu wananchi anafata. Timu sio yake. Sisi ndo tumemwajiri. Sisi ndo wenye nchi.
Kwa leo mnatoka ngapi ngapi mama?
Yaani leo Babwela anajisifu sana kwa sababu siku hiyo mtoto wetu Dube alikwenda golini. Hao wazee wa mipango alivyokwenda golini wakamwambia offside. Tunajua amefungwa kwa dhuluma, lakini leo baba leo mpela mpela leo tunampelekea moto na usajili nilionao hatari sana.
Kwa leo unapeleka moto mama.
Maanake wanasemaje Kakome eti tumevunjwa kavunjwa mguu hawezi kurudi. Sasa na mimi nataka kuhakikishia Kakome ana miaka 30 na namba mama nani, hebu niache kwanza usinivuruge.
Mama sikuvuruge.
Unajua unavuruga kipindi. Umesikia? Wenyewe wanasema wamemvunja Kakome. Umeona Kakome hatacheza. Kwa mimi nawathibitishia Kakome bado yupo sana na Kakome bado mtoto wetu na tunampenda. Wazungu wanakuambia I love you so much.
Asante sana mama Yanga.
Manake sisi tumesema tumesoma wapi kuni miembe, lakini siku hiyo tumekwenda. Kwanza mimi nataka nikwambie, wanasema hivi eti leo kitufunga naenda kunya Jangwani.
Niambie.
Nikamwambia mkienda kunya jela nawaita. Umeona? Kwa sababu siku ya kwanza nimeenda kwenye paredi yao. Umeona wanapiga matarumbeta mba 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 mba. Mzungu anaambiaje? Wait, wait, wait. Wanaambia mama Yanga huyu anasemaje? Naambia sogeeni. Wakawa wanamsogelea. Anaambia slowly, slowly. Wenyewe wanasema hatujui Kiingereza sisi. Anaambia no Kiswahili, no Kiswahili. I love you.
Ulikuwepo?
Nilikuwepo kwenye paredi yao. Nilikuwepo, amekanyaga maua yote mpaka kwenye paredi yao umbea ulinipeleka.
Ulikuwa unafanya nini kwenye paredi yao?
Na ndo nilimwambia Ally Kamwe leo sisi biliani hakuna. Kwa nini mama Yanga? Nikamwambia wanakuja kunya. Umeona wamesema wanakuja kunya, jazeni kifusi. Umeona? Nikamwambia na supu tusile leo. Wanakuja kunya. Kweli walivyotoka kule moja kwa moja Jangwani.
Asante sana mama Yanga.
Na mimi nasemaje? Wakaenda kunya, tunamwambia engineer tunawachapa miaka 30 jela. Atakaye kwanza wanataka kutia nuksi uwanja wetu. Wenyewe hawana maajabu, sisi tunajenga uwanja wa kisasa. Juu watoto wetu uwanja, chini maji yanapita.
Haya mama Yanga.
Mwenye hela sio mwenzio, sio shida zetu.
Wenyewe la iko benki lakini.
Nakwambia hivi sio shida zetu. Wenyewe wamesema hatujengi uwanja. Na engineer asipojenga uwanja basi sio engineer yule.
Hayo naomba nimjibu. Hivi wewe umesemaje kwanza hapa?
Nakwambia hivi, hebu mwache nirudie kwanza Mayanga.
Umesemaje wewe?
Umesema hivi, mimi na maneno na vitendo. Umesema uwanja siwezi kujenga. Kaangalie kule engineer anavyofanya kazi. Sio engineer huyu, engineer mwingine.
Hivi huyu mama anajua kitakachomkuta leo? Wewe unajua kitakachokukuta leo?
Kwani wewe?
Mwambie kitakachomkuta.
Wewe unajua kitakachokukuta leo?
Na mimi nataka nimjibu, kwani yeye ndo Mungu?
Yaani wewe unasikia?
Usifikiri kila siku Ijumaa. Kuna siku inakuwa Jumamosi, Jumapili.
Sikiliza. Sikiliza sasa. Yaani leo tunapiga hiki kimoja cha nguvu, alafu pia bwana niondoe unafiki kama shabiki ambaye ni shabiki mwema, ni shabiki ambaye ninauelewa.
Unisikilize nini? Una wema gani wewe kati mimi?
Wewe jisifie uongozi lakini sio timu samani.
Kaka, sikiliza.
Kwamba nyewe uongozi hamko vizuri.
Mimi kiukweli niseme tu kwamba roho iko Simba ila moyo uko kwa viongozi wa
Na mimi nataka nimjibu.
Kwa nini?
Yanga.
Umenielewa? Ila sasa mama, hebu ngojea kwanza tukipige, tukutane baadaye. Utanipa na
Nisikilize.
Eti mzee wangu, we moyo uko wapi na roho iko wapi?
Kwanza mimi nataka niulize swali wewe mwandishi wa habari. Kwa nini wanampiga Mangungu?
Mimi moyo uko Simba na roho iko Simba, kila kitu Simba.
Lakini wanasema viongozi wenu roporopo nyingi.
Hayo maneno tu.
Unaona mwalimu huyo mmekaa kaa kaondoka usiku wa manane.
sasa.
Kutoka kwa mwalimu si tatizo, isipokuwa sio shida, isipokuwa
Hiyo sio shida. Wangapi wametoka Simba wameenda Yanga, lakini bado Simba ina ukubwa wake. Wangapi?
Wasogeze kule watavunja bendera zangu.
Wangapi mmechukua Simba na bado Simba ina ukubwa wake?
Na kwa nini mkifungwa? Nataka nikujibu. Na kwa nini mkifungwa mnampiga Mangungu? Sasa anasema hivi mama Yanga atakayempiga Mangungu ni kosa la jinai, apigwe miaka 30.
Mimi nikuulize.
Mangungu hachezi wala hana namba. Nyie vivuruge.
Mimi nikuulize wewe Selemani
Habari ndio hiyo.
Wanamuonea Mangungu kumbe.
Wanamuonea Mangungu. Umeona? Kwa sababu Mangungu hana namba. Mangungu hachezi. Umeona? Chezeni uwanjani. Ndio maana naambia mpira dakika 90.
sawa.
Atakayempiga Mangungu ni kosa la jinai na afungwe.
Selemani Mwalimu ni mkubwa kuliko Simba.
Mama huyu nashangaa, huyu mama namshangaa, kelele nyingi sana, lakini yani mwamuzi ni dakika 90 na imani goli zipo, lazima tupate ushindi.
Mzee wangu leo mnatoka? Lakini nyewe kwenu tia maji tia maji.
Kwamba
Nyewe kwenu wanasema timu yenu tia maji tia maji sasa hivi.
tia maji sio kwamba sio tatizo, isipokuwa ushindi upo, lazima leo tupate bao. Tupe bao kutoka kwa maana maneno mengi Yanga namna gani mwalimu sijui tumemchukua kutoka kwa mwalimu sio tatizo. Kikubwa ni mechi inagongwa. Kwa hiyo ushindi lazima tunao, lazima wale bao.